Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Singo. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya kila siku. Jumatatu ya tarehe 15 mwezi wa pili 2021, juma la sita la mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Mwanzo sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 15 na aya ya 25. Adamu alimjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa nduguye Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali? Usipotenda vema, dhambi yako inakutolea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwepo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumba kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi, haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikuria kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yoyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanaume, akamwita jina lake Sethi, maana alisema, Mungu umeniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: umtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Mungu, Mungu Bwana amenena, ameniita, ameita nchi toka mawio ya jua hata machweo yake. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele zangu daima. Kiitikio: umtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukua maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Kiitikio: umtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Umekaa na kumsengenya ndugu yako, na mwana wa mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza. Ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nikakukemea. Nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Kiitikio: umtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Injili inatoka Marko sura ya 8 aya ya 11 mpaka ya 13. Walitokea Mafarisayo wakaanza kuhojiana na Yesu, wakitafuta kwake ishara itokayo mbinguni, wakimjaribu. Akaugua rohoni mwake akasema, mbona kizazi hiki chatafuta ishara? Amini nawaambieni, hakitapewa ishara kizazi hiki.
Akawaacha, akapanda tena chomboni, akaenda zake hata ng'ambo. Injili ya Bwana. Mtakatifu Walfrido Abati, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.